Katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kumtuhumu mtu kwa zina bila ya ushahidi, na mtu anapomtuhumu mkewe bila ya ushahidi anatakiwa apigwe hadi ya kumtukana mtu anayejihifadhi. Uislamu unazingatia sana heshima ya mtu. Uislamu hauruhusu mtu kuvunja heshima ya mtu mwingine bila ya dalili, bila ya hujja. Kwa hiyo mtu ambaye atamtuhumu mkewe kwamba amezini na hana ushahidi anatakiwa apigwe mbati 80, adhabu ya kumtukana na kumsingizia mkewe jambo baya. Au mtu akimkana mwanawe aliyezaliwa na mkewe akasema huyu si mwanangu, maana yake mke ametoka nje ya ndoa, anatakiwa alete ushahidi, la sivyo atapigwa mbati, atapigwa bakora 80. Ili kuepusha hadi, mume na mke hawa watakiwa walaaniane. Mume amlaani mke na mke amlaani mume. Wakilaaniana, hadi inaondoka, ile adhabu inaondoka, hadi ya zina kwa mke na hadi ya kutukana kwa mume. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linapelekea mume na mke kulaaniana ni mume kumkana mwanawe aliyezaliwa na mkewe na hana ushahidi kwamba mkewe amezini. Akifanya hivyo na hana ushahidi, watakiwa walaaniane. Wakilaaniana, hadi adhabu itaondoka. Lakini kabla hawajafika katika kulaaniana, kuna masharti ni lazima yafuatwe. Tukianza na mume anapomtuhumu mkewe kwamba amezini na hana ushahidi, mke huyo kwanza atakiwa awe ni almuhsana, ni mwanamke anayejihifadhi, asiwe ni mwanamke ambaye yeye mwenyewe ni mashuhuri kwa uchafu. Anasema ashahidu thani, falau rama almashhurata bizina fala hadda wala li'ana. Ikiwa atamtuhumu mwanamke ambaye yeye mwenyewe ni mashuhuri kwa uzinifu, mashuhuri kwa uchafu, hakuna hadi yoyote atakayopigwa wala hakuna li'ani itakayofanyika, bali atapewa adhabu nyepesi, ta'zir. Hakim shar'i ataangalia adhabu nyepesi atakayompa, lakini sio hadi ya kisheria. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe ni mwanamke ambaye anajulikana kwa uchafu. Lakini akimtuhumu mwanamke ambaye anajihifadhi, mwanamke ambaye anajiheshimu na hana ushahidi, atakiwa alete ushahidi. Akikosa ushahidi, atakiwa apigwe bakora za kumtukana mwanamke anayejihifadhi.